Gairo oye! CCM oye! Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, naomba kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa kufika katika wilaya yetu ya Gairo, kwa sababu mara ya kwanza nakumbuka ulipita mwaka 2021, ulisimama pale, na moja ya vitu ambavyo nilikuomba ni kuja kutembea Gairo. Na Gairo sio mara yako ya kwanza. Katika kampeni za uchaguzi zote za 2015 na 2020, wewe mama yetu ndo tulikuwa pamoja katika viwanja hivi hivi vya Gairo. Labda mimi bila kupoteza muda, najua wananchi wa Gairo wenyewe ni mashahidi. Manake mimi huwa sitaki kupindisha maneno. Kitu kipo, kipo, hakipo, hakipo. Kweli uongo? Mama, wakati unapita pale, Mheshimiwa Rais, ulituahidi mahakama, ulituahidi madaraja mawili yale makubwa kabisa ambayo ni ya kihistoria, ulituahidi mfereji wa kuzuia maji ya mafuriko hapa Gairo, ulituahidi magereza. Nataka nikuambie kwa hivyo vichache hivi sasa hivi ninavyokuambia, mahakama imeanza kazi sasa hivi na mwaka. Mfereji wa kuzuia maji umejengwa, mfereji sidhani hata kama kwenye mkoa wa Morogoro hata mjini wanao pale. Umegharimu karibia bilioni 3, mfereji ambao zinaweza zikapishana gari mbili. Umeanzia mlimani mpaka kule mjini. Kwa hiyo wananchi wa Ungulodi sasa hivi hawajapata tena mafuriko. Hiyo ilikuwa ni ahadi yako. Magereza tayari imeshajengwa, ipo na mkuu wa magereza yupo na inafanya kazi. Madaraja yale mawili ambayo moja lina mita 80 na moja lina mita 100 na yamejengwa kwa kiwango cha kupita magari mawili, kwa sababu barabara hii ipo kwenye zile ahadi za kuweka lami kutoka Gairo kwenda Kilindi kwa kupitia haya madaraja mawili. Hivi ninavyokuambia sasa hivi yanatafutiwa mkandarasi, yamepita kwenye bajeti, muda wowote mkandarasi atakuwa kazini, ataanza kujenga. Niwapongeze, manake bila kupongeza kama watu wamefanya vizuri lazima nao tuwapongeze. Mheshimiwa Rais, nakupongeza wewe kwanza kwa namna ya pekee, lakini niwapongeze Wizara ya Ujenzi pamoja na TANROADS kwa kufanikisha ile barabara, na hata sasa hivi ninavyozungumza bado wakandarasi wako pale kwa ajili ya kuitengeneza hii barabara inakwenda mpaka Kilindi. Vile vile niwapongeze TARURA katika yale tuliyokuomba, lile daraja la Lebenya hivi ninavyokuambia linakaribia kwisha, limepata bilioni 1 na milioni 300, linakaribia kwisha. Lakini vile vile tulikuomba barabara ya lami. Wilaya ya Gairo ni wilaya ndogo, lakini hii wilaya ina tarafa mbili, isipokuwa ni wilaya ambayo miundombinu yake ni mibovu kuliko mkoa mzima wa Morogoro. Tarafa ya Nongwe ni tarafa yote ambayo iko milimani, na hata ukiona ile mito yote inaenda Kilosa, ule mto unaleta mafuriko, Mkondoa, Msowero, Mvumi, wote natoka tarafa ya Nongwe. Hivi ninavyotaka nikwambie, tayari mtaalamu mshauri wa kutoa lami Gairo kilomita 55 mpaka Nongwe yupo kazini. Mtaalamu mshauri kilomita 55 za lami kutoka Gairo mpaka tarafa Nongwe kwenda kuunganisha na Kilosa. Mheshimiwa Rais, nikupongeze, mwaka jana na mwaka huu umetuletea bilioni 18 hapa Gairo katika idara mbili tu, ya afya na ya elimu. Kwa hiyo tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais, hapa Gairo tarafa ya Nongwe ni tarafa ambayo Hata wakuu wa mkoa huwa wanaiogopa. Alikuja ndugu yangu Malima, nikamwambia kule huwezi ukafika, lakini bahati nzuri amefika kuhusu habari ya kituo cha afya. Na sasa hivi ninavyokuambia kuna mita 800 zinaendelea kutengenezwa kwa zege kwenye ile milima, na kituo cha afya tayari kipo tayari na kina ambulance mpya. Tunakupongeza kwa kutupa ambulance mpya katika kituo cha afya cha Nongwe. Lakini vile vile kituo cha afya cha Iyogwe hivi ninavyokuambia tayari kimekwisha na kina ambulance mpya. Makofi kwa mama. Sio hivyo tu. Hivi sasa hivi tuna milioni 603 kwa ajili ya kituo cha afya, hizo zipo kwenye akaunti. Mheshimiwa Rais, hii wilaya hii unavyoiona haina shida ya mnara hata mmoja wa simu. Pamoja na kuwa ina milima, kule milimani peke yake pana minara zaidi ya 22. Hii wilaya unavyoiona kuna vijiji 8 tu vya umeme ambavyo baada ya wiki mbili tunamaliza kuwasha vijiji 8 vya kule mlimani vya umeme. Mheshimiwa Rais, hawa watu ni mashahidi. Usione hapa lami tunayepita hii. Hii lami tunayepita kutoka hospitali kwenda mpaka mjini, hii ni fupi. Lakini kuna lami ndefu imepita kule kwenye zile nyumba unazoona imekwenda huko. Hii mitaa karibia yote ina lami, lakini zote zimekuja ndani ya hii miaka miwili. Tumpige makofi Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Rais, binadamu wasioshukuru wanakuwa kama mbwa koko. Maana yake mbwa koko siku nampa chakula na kutingishia mkia na kushangilia. Siku usipompa anakubwekea. Sasa sisi wananchi wa Gairo lazima tuseme ukweli, na hawa wananchi wenyewe ni mashahidi. Mama, hata wakati wa uchaguzi wako, mimi niwe kama nimeteuliwa kuwa mbunge nisiwe mbunge, lakini nakuhakikishia Gairo tumekuwa kwa kuwachagua marais siku zote namba 3 Tanzania. Safari hii tunakuwa namba 1 au namba 2. Tumeiponya ponya sana, lakini uhakika mama asikutishe mtu. Sisi naye kwambia tunatembea hii Gairo unavyoiona kwenda Kilindi Kiteto hapo ni kilomita 71. Kwenda Mpwapwa kwa kupitia hapa ni barabara TANROADS kilomita 69. Kilindi iko hapa. Kwa hiyo wananchi wa Gairo wengi hata unapoona hapa tunapita huko kote kwa ndani ya moyo wa dhati kwa kazi uliyofanya. Mimi nimekuwa mbunge hiki kipindi cha 4. Nimekuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa kipindi cha Mkapa, nimekuwa mbunge kipindi cha Kikwete, nimekuwa mbunge kipindi cha Magufuli, cha Magufuli na cha kwako. Vitu vilivyofanyika sasa hivi huwa kwenye mikutano yangu wananchi mashahidi, huwa nawaambia haijawahi kutokea. Mnyonge mnyongeni, haki zake mpeni, na huu ndo ukweli. Na wananchi wa Gairo wote wanajua hivi ninavyokuambia, hakuna barabara ya kijijini Gairo ambaye haipitiki. Zingine zile kwa ajili ya mvua zimerekebishwa kidogo kama upande wa huku wa Idibo na wapi, lakini zote zimo kwenye bajeti. Mheshimiwa Rais, hata angekuja rais wa 100, changamoto hazikosi. Awamu ya 100. Changamoto tulizonazo hapa Gairo, cha kwanza tunaomba, tumepitishiwa mabwawa. Kwanza tukushukuru kwa hilo. Tumepitishiwa mabwawa ya umwagiliaji. Mabwawa matatu, bwawa la pale katikati ya Chigera na Kibedia, na bwawa la Malimbika na bwawa la Chanjale. Wananchi wa Gairo sasa hivi ukiona mboga mboga zile za Chinese, cabbage, maharage, Dar es Salaam yote hapa, kama mboga mboga peke yake zinatoka magari makubwa 5 mpaka 4 kila siku. Na maharage kila Jumamosi yanatoka. Usio na wasiwasi, mama anafurahi, ngoja nimalize kwanza. Mama anataka kujua mambo ya wananchi wake. Hapa wananchi wake. Dakika 2 na haya malori yote yanatoka hapa Gairo. Na kwenye bajeti ya mwaka huu tumewekewa mabwawa 3 na visima 5 kwa umwagiliaji. Nimesema hii makusudi ili Bashe asije kubadilikia hapa, lakini vipo kwenye bajeti.
Kingine nimpongeze Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI. Lazima nimpongeza ndani ya moyo. Hapa Gairo baada ya kutupa ambulance, lakini Gairo pana hii ndo katikati ya Dodoma na Morogoro. Kwa hiyo pamekuwa na mashida ya accident. Kwa hiyo hospitali na kituo cha afya cha Gairo vinazidiwa sana. Na gari yetu sasa iliyoko hapa haifanyi kazi ya wananchi, inafanya kazi ya accident. Lakini Mheshimiwa Waziri wa Afya na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI wameniahidi kwamba wataletea gari kwa ajili ya emergency. Kwa hiyo nimesema mbele ya mama ili msichelewe kuleta. Kingine mama, watu wa Gairo tunaomba kuongezewa dawa kwenye hospitali yetu, kwa vile watu wengi wanaotibiwa hapa wanatoka wilaya Kilindi na wilaya ya Kiteto. Tunaomba sana msaada wa kuongezewa idadi ya dawa katika hospitali ya Gairo. Lakini kingine tunaomba ruzuku ya mbegu ya alizeti kwa wakulima wetu. Cha mwisho mama, tulikuwa tunaomba itakapowezekana kwa kupitia waziri wa TAMISEMI tupate soko la kisasa na stendi. Zaidi ya hapo mimi sina mambo mengi sana, na kushukuru sana. Karibu sana Gairo. Gairo oye! Haya, wanayempenda mama mikono juu. Mama, nafikiri umeona mwenyewe hapa. Hii ndo Gairo. Hawa hakuna watu wenye njaa hawa. Mtu amelima kimo cha chini hapa eka 10. Mkoa mzima wa Morogoro hawa ndo namba 1 kwa kilimo. Gairo oye! Na wakimpenda mtu hawa wanampenda kwenye moyo. Kweli uongo? Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Mbunge, naomba tumpigie makofi mengi sana ya kutosha